Hakuna kitu kizuri kama uaminifu na upendo. Leo niko na mdogo wangu hapa, tunasherehekea miaka 4 ya mafanikio. Hakuna kitu kizuri kama kusherehekea mafanikio. Tusikutane kwenye misiba, sijui kwenye ugonjwa na nini. Hapana, yale ni matatizo na wala hatuyaombi, ila tunapokutana kwenye mafanikio lazima tupongezane. Nimesema uaminifu na upendo, namaanisha nini? Ndugu yangu alisema hapa, kazi ya ufundi ni kazi ambayo kimsingi inachukuliwa kwamba watu wengi wanaofanya kazi ile walishindwa, walifeli, lakini pia wa mara nyingi wasio waaminifu, wana ujanja ujanja. Sasa KCC anatudhihirishia kwamba si sahihi. Kikubwa kinachomuongoza ni uaminifu na upendo. Mimi binafsi nimesema pamoja na mengineyo na mengi, na huyu brother amesema pale, ni wanafunzi wangu kwenye darasa langu moja, mafundi simu, mafundi TV na mafundi redio, nadhani wananikumbuka, ni mwalimu wao kwenye mambo fulani fulani, wanajua nishawapa darasa. Lakini tulichofundishana kikubwa ni uaminifu. Ukiwa mwaminifu utaaminiwa, ukiaminiwa watu watakupenda. Tunakuja kwenye neno la uaminifu na upendo. Mimi ni mgeni kidogo hapa, na miaka kama 4 toka nimefika hapa, nilihamia kikazi. Kilicho tukakutanisha na KC, ukiacha mambo yetu nilienda niliwafundisha, lakini baadaye sikuonana naye tena. Kilichoniunganisha naye, nimesema mimi ni mteja wake, vifaa vyangu vyote vya elektroniki napeleka kwake, na katika kazi zote ambazo amewahi kuzifanya kwangu hakuna kazi ambayo nilalamika. Alifanya kazi kwa kiwango kikubwa na kwa uaminifu mkubwa, na ndio maana mpaka leo niko naye. Akiwa la kwake ni la kwangu na la kwangu ni la kwake, lakini hili linaletwa na neno uaminifu na upendo. Ni waase na wadogo zangu wale sasa ambao wanafuata nyayo za KCC. Kaka yenu anafanikiwa kwa sababu ni mwaminifu na ana upendo, anatuthamini sisi wadau wake, lakini anawapenda pia nyinyi wadogo zake ambao amewapa kazi. Basi na nyinyi mfuate nyayo zake, kuweni waaminifu. Japo nawajua baadhi nimefanya nao kazi, kina Salimu, Wafidhi, nani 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 pale yule nani Yosefu Kabishe, na wafahamu vizuri, na wenyewe wamekuwa wadogo zangu, tumekuwa familia moja, lakini kinachotuunganisha ni uaminifu na upendo. Mimi nishukuru sana, nishukuru na nisitumie muda mrefu. Nakushukuru mdogo wangu, endelea kusimamia maono yako na Mungu atakubariki. Asante sana.